Ninafundisha ili uweze kufanikiwa. Sema kufanikiwa. Katika jambo lolote ni lazima uweke mikakati. Amen. Na nakupa pointi ya maana sana. Mafanikio yako iko ndani ya wito wako. Andika, mafanikio yako iko ndani ya wito wako. Kila mtu ambaye yuko duniani, Mungu alimuita kwa nafasi yake. Kuna mwingine ameitwa kuwa mfanyabiashara, kuna mwingine ameitwa kuwa mkulima, kuna mwingine ni mchungaji. Yaani mafanikio yako iko ndani ya wito wako au iko ndani ya kile unachokipenda. Hapo imeeleweka hapo kwamba mafanikio yako ya uchumi na ya kiroho iko ndani ya kile kitu unacho. Jamani, tuongee kwa sauti, unacho kipenda. Yaani kile unachokipenda ndicho kilichobeba mafanikio yako. Unakaona kale katoto kako kanaigizaga, anaigiza, anaombea watu, pepo toka toka, anaombea ombea watoto na anasukuma watoto. Unasema we mtoto lakini nakwambia ndani ya yule mtoto kuna kitu cha kimungu na ndiyo mafanikio yake imekaa hapo. Unakaona kale katoto kako kanapenda mpira sana, kanaenda mpaka kanatengeneza mpira ndulele, anakuja anacheza anacheza anacheza, manake mafanikio yake imekaa hapo. Amen. Ukimwona mtoto wako kile anachokipenda, muendeleze na kile kile, maana Mungu amekiweka ndani yake kitu cha maana, na kile kitu ndio kitaleta mafanikio baadaye. Watu wangapi wananielewa hapa? Unaona, mtu yeyote ambaye akimwona mtu mwenye shida anamuonea huruma, huyo mtu hata akatae ni mchungaji huyo. Nakwambia, kama ndani yako ukimkuta mgonjwa unatamani kumwombea apone, unatamani kutumia silaha zote awe mzima, wewe ni mchungaji. Hata ukatae, the one day utasimama madhabahuni, utahubiri, watu watafunguliwa na utafanikiwa kulingana na huduma yako. Kuna watu wangapi wananielewa hapa jamani? Point. Usifanye chochote ambacho ukipendi, maana haina mafanikio yako. Usifanye chochote ambacho ukipendi, yaani unalazimishwa ufanye, hakina maslahi yako, na Mungu hajaweka chochote pale. Mstari wa 5 akasema, kabla sijakuumba, kabla hujafanya nini? Na nifanya nini? Maanake nalikujua, naliweka kila kitu ndani yako. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana? Unapenda ng'ombe, hapo kaa hapo hapo. Unapenda biashara, hapo hapo. Unapenda huduma, hapo hapo. Unapenda kuwa mtangazaji, hapo hapo. Unapenda siasa, hapo hapo. Usibadili gia. Mithali 13:8. Tunasoma Mithali ngapi?
13:8. Dia ya nafsi ya mtu ni utajiri wake.
Umesemaje?
Dia ya nafsi ya mtu ni utajiri wake,
Endelea, kwani kusimamisha.
bali mtu maskini hasikii ogofyo lolote. Nuru.
Katibu, umesoma ngapi binti yangu?
Mithali 13:8.
Ehe.
Dia ya nafsi ya mtu ni utajiri wake,
Dia ya nafsi ya mtu, dia ya nafsi ya mtu, upendo, yani kile unachokipenda Nafsini mwako ni utajiri wako. Napenda huduma, ndani ya huduma ndio kuna maslahi yangu. Napenda maji, ndani ya maji ndio kuna maslahi yangu. Usifanye biashara ya mawe kwa sababu umeona mfanyabiashara wa mawe ameinuka. No, hapana. Pointi yangu inasema usimuige mtu ili uinuke, maana utaporomoka tu. Unapenda kuuza mboga, uza mboga yako. Unapenda kutengeneza half cake, tengeneza. Unapenda kuendesha toy, endesha tu. Unapenda kusuka, suka tu. Hapo ndio kuna mafanikio yako. Nirudie point na kuambia, uwe na mipango ili uweze kufanikiwa. Natamani kusikia watu wanasema amen. Maana mimi nakufundisha ili uweze kwenda 2024 ni lazima uwe na hili somo. Sio mtu unaenda mezani unasema nataka kufuga ng'ombe, nataka kufuga mbuzi, kufuga kuku, sijui kulima kwa sababu nimeona unaofanya umefanikiwa. Na hapana. Wewe usifuge nguruwe maana mwenzako kafuga kafanikiwa. Hapana. Dia yake ni nguruwe. Wewe dia yako ni rato, nenda na ya kwako, aende na ya kwake, alafu kila mtu akapambane kivyake. Kuna mtu ananielewa?
Nakupenda, nina wivu.
Wivu wa nini huo? Mna watoto watatu, mna wivu ya nini tena? Kwani haujui nini, hajui nini? Nakwambia mzee, ukitoka saa 12 kupita kushoto, mama apite kulia, akasakanye 10,000 yake na mimi nisakanye 10,000 yangu. Jioni turudi nyumbani tuulizane maswali, umeingiza nini? Sema amen. Umeingiza nini? Weka pale yote, changanya na ya kwangu, tupige mahesabu mwisho wa mwezi tumeingiza 600,000, wote wangapi? Wawili. Lipa ada ya watoto, nunua kitu fulani, weka pale. Wako wapi watu 50 wanaonielewa hapa? Eti baba anamwambia mke wake, uruhusiwi hata wewe kwenda popote, hata kwa jirani uruhusiwi kwenda, hata kwenda kuuza chochote. Huyo ni kuku wa kisasa nini? Hata kuku wa kisasa kuna saa anafunguliwa akaote jua ili mifupa angalau ya miguu ipate nguvu. Kuna mtu mmoja anasema nakuelewa mchungaji, fanya hivi kama naeleweka. Mpe jirani yako mkono, mwambie Mungu azidi kukufungua akili. Kama basi hata mume wako akuruhusu ukazunguke, anunue petroli uza pale nje, nunua mafuta taa uza hapo nje, nunua mboga uza hapo nje, piga kingora kwa majirani, majirani nina petroli njooni. Ala. Jamani, simpige tu makofi hata kama wangapi wananielewa lakini? Fanya hivi kama ninaeleweka. Unaomba mpaka 2000 ya kusuka nywele. 2000.
Baba, naomba kwenda saluni.
Unasuka nywele ya shilingi ngapi?
Ya 2000, 2000.
Mimi sina hela. Wengi. Utaenda wapi na una ya kwako? Utaenda wapi? Penda usipende unakaa wapi? Mbona unanung'unika? Naendaje kanisani kesho hii? Naendaje? Naendaje? Shindwa pepo wa umaskini. Pepo wa umaskini ametoka wapi? Ametoka wapi? Wewe unayelalaga tu. Unalala masaa 24 kisha mume wangu anaenda. Hela ni ya mume wako. Akiamua kugoma kukupa hakupi. Hello. Jamani, simpige makofi kama mnabarikiwa hapo. Tena unapotoa sadaka ambayo si yako huwezi kubarikiwa. Nenda kamuulize Kornelio. Kornelio alibarikiwa, si wale wafanyakazi. Mungu alisema naye si wafanyakazi. Unapochukua sadaka ambayo si yako, unamwambia mume wako naomba sadaka, naomba fungu la 10. Fungu la 10 unafanya kazi gani? Sadaka umeingiza nini? Sadaka ya shule umeingiza nini? Huwezi kupata baraka, anapata yeye anayetoa.
Najua mke wangu, yaani nakupenda, nataka kila saa nikija nyumbani nikukute.
Na sasa ukija una hata 100, utamkuta nani? Sasa umekuja nyumbani huna hata 100, biashara imeanguka. Alafu unakuja mnaangaliana macho.
Wewe baba sikiliza, mwanamke anakupenda kwa 100% kwa ajili ya pochi. Pochi ikitoboka kuna maksi zinagawanyika kwa watoto na kwako. Ukiita mama moja, mama njoo, nakuja. Anachelewa chelewa, kwani sasa anafuata nini? Anakuja. Sio ndio? Bwana hujanipa chakula? Sina. Atakupa nini? Lakini angekuwa anafanya kazi siku una namwambia mama, leo sina chochote, leta chakula wapi? Atatoa kwa sababu anayo pesa ya mfuko wake. Anaingizaje 5,000 kila siku, anaingizaje 10,000 kila siku. Wako wapi watu wanaonielewa? Maandiko